Narudia, Mazinge kauthibitishia umma kumbe Allah ni kiumbe, na sio Mazinge tu, hata Korani nasema hivyo. Msomaji, 11:51 Korani.
11:51 inasema, enyi watu wangu, sikuombeni ujira juu ya haya,
Hayo ni maneno ya Allah, anasema enyi watu wangu, sikuombeni ujira juu ya hayo. Ha?
haukuwa ujira wangu ila kwa yule aliyeniumba.
Haukuwa ujira wangu ila kwa yule aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Allah ni kiumbe. Hoja ni hivi, nyinyi mlisema Yesu hali, lakini hapo inadaiwa Allah naye anataka chakula wamulishe. Mna njaa, nilisheni na mimi niwalisheni. Je, sio Mungu kwa sababu hiyo?
Zinge falyatafadhal mashkuran.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti, nilivyomwita yule mtoto nimemfata Yesu kwa sababu Yesu anasema waacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Ndio maana nikamweleza huyu bwana ni mtoto. Kwa hiyo mwenyekiti, huyu bwana amerudi pale pale, hana jipya. Mradi wa aya hii alikuwa anaongelea viumbe, kwamba muwalishe viumbe masikini. Kwa kufanya hivyo, kwa kumlisha masikini, ina maana wewe unaenda kupata ujira, sio yeye anakula. Sasa tuone hivi, huyu Mungu anatakiwa ale, ana mdomo? 112:1 mpaka 5, 1 mpaka 4.
1 mpaka 4 Qur'an.
Naam,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
naam,
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
naam. Sema ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Ehe.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Naam. Kila mtu amkusudie Mungu. Sasa wakati Yesu kama Mungu kafa zile siku tatu, ina maana siku hiyo watu walikuwa hawaswali kwa sababu wa kumkusudia kisha kufa. Huyo anasema nikusudieni mimi. Maliza.
kwa kumwabudu
Kwanza tunamwabudu
na kumuomba
na kumuomba na kumtegemea yeye.
na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa
Hakuzaa wala hakuzaliwa, eh?
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hana anayefanana. Ukisema Mungu anakula, ina maana anafanana na wewe, ana mdomo. Kwa hiyo ile alikuwa muradi wa aya hii ni masikini. Mada hapa Yesu ni Mungu. Ngoja tumuulize, eti wewe Yesu, hebu tuambie, maana hapa leo kuna matatizo. Tueleze kabisa, wewe ni Mungu. 6:3 Marko. Namaliza aya hii, huyu ana hoja nyingine.
6:5 Marko.
6:3 Marko.
6:3 Marko inasema
6:3 Marko
inasema hivi:
inasemaje?
huyu si yule seremala
Huyu Yesu si yule seremala,
mwana wa Mariamu?
mwana wa Mariamu. Jamaa, seremala anaweza kuwa Mungu? Yaani fundi mwashi leo kawaumba hawa, anapiga ubao. Alafu hawa tunataka tukufundisheni maandiko matakatifu. Timotheo wa kwanza 2:5.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Biblia inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
mwanadamu, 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 Kristo Yesu.
Takbir. Hapa mada sio Mungu kula. Mada ya hapa sio Mungu kula. Mada ya hapa Yesu ni Mungu. Ndiyo mada iko hapa leo. Yesu, hebu tuambie kweli. Tuambie kweli Yesu. Siku moja Bwana Yesu alikuwa anatafutwa ili auawe. Akaona hapa hakuna mpango isipokuwa ni kujificha.
12:36 Yesu maandiko yanasema maadamu mnayo nuru,
Hebu sikilizeni maneno ya Yesu, anasema maadamu mnayo nuru
iaminini nuru hiyo.
iaminini. Yaya, anzia juu.
Sasa roho yangu imefadhaika,
Yesu anasema sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje?
nami nisemeje? Babe, niokoe katika saa hii.
Baba, Baba niokoe. Yeye Mungu Anaomba okolewe. Baba niokoe,
Niokoe
niokoe Baba. Endelea.
katika saa hii, lakini si kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Yeye yuko duniani anaomba okolewe, sauti imetoka mbinguni. Hii sauti inayoomba ya nani? Ile inayotoka mbinguni ya nani? Hii inaomba ya binadamu Yesu, ile iliyotoka mbinguni ya Mungu. Maliza.
Twende 36.
Naam.
Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo.
Na
Muda umeisha.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha. Kwa kuwa Yesu alijificha, huyu anakuwa ni binadamu. Salamu aleikum.